Utawala wa Trump ambao leo umeondoka ikulu ya White House haujawataja maafisa waliopiga marufuku kuingia Marekani, lakini wanasiasa wengi nchini wanasema kwamba haijalishi ni nani aliyelengwa katika vikwazo hivyo, ili mradi tu wale waliobainika kuweka mikono yao katika uchaguzi uliopita wamepigwa kalamu nyekundu kuingia Marekani. Akikaribisha hatua hiyo, mwanasiasa wa siku nyingi ambaye wakati fulani amewahi kuwa kiongozi mwandamizi wa chama cha NCCR Mageuzi, Sami Ruhuza amesema
Athari kubwa kwetu sisi kama nchi katika mahusiano, kwa sababu sisi nafikiri tunahitaji zaidi kutoka kwao, na miradi mingi sana ambayo inatakiwa kuwa financed na Wamarekani. Oh, wale wanahitaji kusaidia sana, wanatusaidia sana. Sasa leo inapofika pointi hiyo, kumbuka kesho unaweza ukasikia Umoja wa Ulaya EU, ukasikia Canada, sababu hao ni watu ambao wanashirikiana katika kazi zao. Sasa ikienea kote ni hatari.
muda mfupi baada ya Marekani kutoa taarifa yake hiyo, Tundu Lissu aliyekuwa mgombea urais wa Chadema katika uchaguzi uliopita aliandika katika ukurasa wake wa Twitter akionyesha kupongeza hatua hiyo. Lissu ambaye anaendelea kuishi ughaibuni amesema wahusika waliovuruga mchakato wa demokrasia hawawezi kuachwa wakidhani wanayo kinga. Hata hivyo, kwa mara kadhaa mamlaka zinazohusika na uchaguzi nchini ikiwemo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikikanusha tuhuma za kuingiliwa kwa uchaguzi huo. Tume hiyo anasema uchaguzi ulioendeshwa katika mazingira ya haki na haijawahi kupokea malalamiko yoyote kuhusu vitendo vya ukiukaji wa uchaguzi wenyewe. Wakati huo huo, wataalamu wa masuala ya kidiplomasia na siasa za kimataifa wamekuwa wakidadisi ujio wa utawala mpya wa Joe Biden katika mahusiano ya taifa hili la Afrika Mashariki. Innocent Shaw ni mhadhiri wa chuo cha diplomasia na mahusiano ya kimataifa cha jijini Dar es Salaam.
Tanzania itapata room kubwa ya negotiation zake katika mambo ya democracy. Kwa hiyo hata hizo restriction ya visa kwa viongozi wachache wachache wa Tanzania walizopewa, kutakuwa kuna room kubwa ya kuweza kufanyia negotiation na kupata mwafaka mmoja, ambapo sasa Amerika itaondoa hivyo vikwazo vya kusafiri.
Ni kwa kiasi gani siasa za utawala mpya wa Marekani zitabadilika kuelekea eneo hili la Afrika Mashariki na vipi Tanzania itautathmini uhusiano wake na Marekani ni mambo yanayohitaji kupewa muda kidogo kusubiri. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.